Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Na hapa inakuonyesha kila gari ambayo inakuja. Sana sana hapa fire siko karibu, lakini magari yaliyokuja ni ya bandari, na kila gari ambayo inakuja ina maji kidogo, kwa maana unaona mpaka moto maduka mpaka ya chini karibia yanazima.
Na umeanza saa ngapi? Saa 12.
Umeona moto umeanza saa 12 mpaka sasa hivi saa ngapi jamani? Sasa hivi saa 5 sasa hivi. Magari, kila gari ambayo inakuja haina maji, ina maji na maji kidogo jamani. Yaani kusema kweli hakuna jitihada zozote ambazo zimefanyika. Magdalena Joseph.
Yaani hili eneo limezunguka, yani haya majengo makubwa yamezunguka hili eneo. Ni eneo ni kubwa sana, liko katikati hapa. Lina mabanda yanafika 600, yanafika mabanda 600 ya wafanyabiashara. Naitwa Mwanaisha Mwamoto.
Nilipohoji wenzangu wananiambia moto umeanza toka saa 12 kasoro, na mpaka umeanza saa 12 kasoro, ina maana fire ingekuwa karibu au ingewahi kufika, ina maana moto usingeendelea kama hivi. Lakini cha ajabu, angalia sasa eneo lote hili lote lishachakaa kwa moto. Hapa uokoaji, hata hivyo vitu walivyotoa bado havijaokolewa. Mali nyingi zimeteketea, majengo ndio kama hivi unavyoyaona hapa. Ukihesabu majengo yasiyozidi mangapi, kuna gorofa moja, mbili, yani zaidi ya 10. Sasa hii hali itaisha lini? Na nini chanzo cha moto? Sijajua hapo. Kwa hiyo inatakiwa watu waangalie kwamba moto umeanzia wapi na chanzo ni kikubwa kilikuwa ni nini. Hili tukio bana linaonekana kama ni mchongo fulani, yani kuna mtu ametengeneza huu moto. Yani kuna mtu ametengeneza huu moto. Lakini hali ya kawaida haiwezi kutokea hivi. Na hiyo saa 12 na nusu au saa 12 ina maana watu walishafika, wako kazini na wengine wanalala hapa. Sasa inakuwaje yani mpaka moto unaanza watu wasijue, alafu fire ichelewe, eti fire zote 10 zinakuja zinashindwa kuzima moto? Kwa hiyo inakuingia akilini.
Sasa hivi kuna mgao wa umeme. Vipi kwa muda wa asubuhi yako umeme ulikuwepo au
Umeme sijajua kama ulikuwepo.
Umeme ulikuwepo.
Mwandishi wa habari, hebu angalia. Fire ile pale, fire ile pale, moto unawaka.
Fire imeng'aa ndani toka asubuhi, ndio saa hizi tunaziona fire zinaingia hapa.
Kwani imefanya kazi gani?
Naitwa Semen Said.
Sema tuambie hali ilivyokuwa na mpaka sasa hali inavyoendelea.
Fanyeni kazi yenu.
Hali mbaya na hasara kubwa tuliyopata.
Mnatusogeza pembeni.
Kwa hiyo haifai hata kusimulia. Yanafika maduka viduka humo ndani vinafika 600 na maduka ya hapa yanafika maduka 20. Chanzo tujakijua. Selemani Said.
Watu sio watu.
Kuangalia kwangu ni moshi. Baada ya kuangalia chini, bado kuna hii market moja hii imeanza kidogo kuungua. Baada ya hapo hamna fire, hamna tukio lolote linatokea, basi moto ukasambaa. Baada ya kusambaa ule moto ukafikia ghorofa, ndio kama unavyoona umeteketea kabisa, hamna kitu. Baada ya hapo, kama unavyoona shughuli, moto unahama, unatoka huku unaenda ghorofa jingine pale, kama mnavyoona. Sasa tunashindwa kuelewa, umejaribu kuzima, lakini kadri ya upepo nayo unaona moto unaweza ukakolea pia. Moto umeanza kama saa 12 hivi alfajiri. Hiyo yenyewe tumeshtuka sisi. Kwa hiyo maanake kwamba inawezekana imewaka kwa muda mrefu sana. Ushaona? Ndio hivyo yani, tunajitahidi sasa, tunaona mazingira kidogo yamekaa sawa.
Kwenye hili jengo ambalo linawaka moto, kuna watu huwa wanaishi humo?
Hamna, ni hao tu maaskari wa benki ambao chini, ambao hamna mtu aliyeumia, alhamdulillah, kila mtu yuko sawa. Ni baadhi ya magorofa tu kule, wakati ya moto unapowaka, maana mtu anaishi gorofa ya pili kule, moto nini, moshi unamfikia. Kama kuna watu wawili washaumia pale, yani washaungua mwili mzima. Ndio wamepelekwa hospitali, wamekaa sawa. Sasa inabidi sasa tusikilizie na hao wengine imekwaje. Moto ulianzia? Moto ulianzia.
Ya ulinzi na usalama na jitihada za ndugu zetu wa fire pamoja na jeshi la polisi tunaendelea kuimarisha kuhakikisha ulinzi wa eneo hili, lakini sambamba na hilo kwamba huu moto ulioanza usiendelee kusambaa. Ndio maana unaona kila mahala kuna magari, lakini pia tumejaribu kusihi kwamba watu wote wenye maboza ya maji wayalete maboza yao ya maji huku ili aweze kusaidia vyombo hivi. Hivyo naomba nitumie nafasi kwa yeyote ambaye ana maboza ya maji katika eneo hili la Dar es Salaam alete kwa ajili ya kusambaa moto usisambae katika eneo hili la Kariakoo.
Lakini tatizo kubwa tuliloona kwa fire, kuna maeneo ambayo yalikuwa hayaingiliki. Hili nalo limekuwa tatizo sana fire kufika katika yale maeneo. Hili nalo nazungumziaje?
Hili ndio changamoto za nyumba zilizojengwa Kariakoo. Lakini kwa sasa ngoja tuhakikishe kwamba tunauzima moto huu ili tusiathiri mali za watu, lakini na uhai wa watu wetu.
Na sisi tungependa kujua, tunajua bado hujapata darasa, lakini kwa kukadiria kuna majengo mangapi katika eneo ambalo limeungua?
Bado taarifa kamili tutakuja kuwapa na watu wenye sahihi watakuja kutoa taarifa kamili. Cha sasa ni kwamba jitihada zipo ambazo watu wetu wa fire wanafanya, jeshi la polisi wa kuhakikisha mali za watu, lakini pia kuhakikisha moto huu usiendelee kusambaa. Hivyo nitumie nafasi hii tena kwa si boza kikubwa hapa tunachotaka ni moto za maji ziendelee.
Seka Mugisha.
Mrakibu mwandamizi wa zimamoto na uokoaji Elisa Mgisha, kamanda jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Kinondoni. Tumepata tukio hili hapa kwa niaba ya kamanda mkoa wa Ilala, tumekuja hapa nasimamia hili zoezi, lakini eneo lote lenye moto tushalizingira. Kwa tunachofanya ni kuhakikisha moto usambae kwenda maeneo mengine. Ndio tunachoendelea kama mnavyoona. Tumelizingira eneo lote, kwa hiyo tunapambana nao ili tuuzime, lakini tuhakikishe usisambae. Kwa sababu majengo hapa yapo karibu karibu. Na changamoto tunapoipata magari yetu yanapoishiwa maji, yanapopata maji ya kirumi unakuta moto umeongezeka, lakini sababu tunao magari ya kutosha, tunaamini ndani ya muda mfupi ujao tutakuwa tumekamilisha hili zoezi.
Na majengo mangapi pengine hapa yapo ambao mmewaka sasa hivi?
Majengo yamebanana, hatujayahesabu, lakini ni eneo kubwa kidogo. Zaidi ya majengo matatu.
Shukrani sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa.
Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.